Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, bado niko Bagamoyo na wakati naendelea kufanya na mazungumzo na wanasimba mbalimbali, miongoni mwa jina ambalo liligonga kichwani mwangu ni jina la Mwinyi Zahor Nassor, miongoni mwa wazee wa mwanzo kabisa wa klabu ya Simba. Mwasisi tangu kipindi hicho iko Sunderland mpaka hadi Allah anachukua amana yake, na tukaona si mbaya kumtembelea mjukuu wake ambaye tunataka kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mzee wetu huyu. Bana kaka, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Bana, mimi naitwa Abdallah kutoka ndani ya Simba Fans TV, mwenzangu
Naitwa Zahor Nassor, nipo Bagamoyo.
Zahor Nassor mwenyewe kabisa.
Na mwenyewe kabisa OG. Naam, OG kabisa OG.
OG. Bana, tumelisikia sana jina la mzee likizungumzwa Bagamoyo. Hebu tupe kidogo historia ya mzee tupate kumfahamu na sisi.
Okay, kwanza karibuni sana. Tunashukuru leo mmetukumbuka na kuamua kututembelea wadau wa mpira wa miguu na watu ambao wametembea kutaka kujua history za wazee wetu, hasa hasa kupitia hizi vilabu vyetu vya klabu chetu cha Simba Sports. Mzee alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naona kwa mara kwa mara kuna watu walikuwa wakimtembelea na hasa kuhujumu sana kupitia mambo ya klabu yetu ya Simba Sports. Nilikuwa naona wakati huo kina Amiri Ali Bamchawi, nilikuwa naona watu kama kina Hassan Dalali, nilikuwa naona watu kama kina marehemu kina Juma Salum, walikuwa wanadiriki sana kuja na kuonana na mzee na walikuwa wanafanya sana mambo yao ya kitamaduni kupitia klabu yetu. Kwa hiyo kwa nyakati hizo mzee alikuwa akihujumu na watu aina mbalimbali, na hasa nilikuwa naona hata kwa wakati kwa mfadhili wa klabu hii kipindi hicho alikuwa akiitwa Azim Dewji. Niliona kuna mechi moja ambayo nilikuwa na kumbukumbu nayo sana.
Kipindi hicho ulikuwa kijana mdogo sana.
Nilikuwa kijana mdogo sana ambao waje kwenye miaka 18 fulani hivi, lakini nilikuwa natambua kabisa kama hawa wamekuja na nini wamefuata. Alikuja Azim, kulikuwa kuna mchezo mmoja ambao Simba walikuwa na Atletico Vyakao ya Angola nadhani. Ile mechi ilikuwa kwa kuna mahara walikuwa wamekwenda kina Azim akiwa na Amiri Ali Bamchawi nakumbuka. Vile vitu ambavyo vilienda kuwafanya wao watoke huko walipotoka paka kuja kwa mzee, wakati nasikia zile hadithi zao wanazungumza single room, nilistaajabu na kuona kweli hizi tamaduni leo tumezitupa. Hii timu yetu ili ipate matokeo kwenye mchezo huu. Akamwambia kuwa nataka kuna jina ambalo limekuja kupitia klabu hii kupata matokeo, kuna bwana namuona anaitwa Zahor Nassor Zahor. Huyu mtu yuko wapi na huyu mtu ni nani? Yule Amiri Ali Bamchawi anaeleza vile vitu kumwambia mzee. Mimi nikajiuliza hii Simba ina watu wengi wa kushabikia, ina mashabiki wengi. Leo mpaka huyu Amiri kuja anasema namtaka mzee kwa jambo hili. Wamekuja kwa wema kweli. Mimi nasikia zile hadithi lakini zinanitia mashaka na oga kuona mbona Simba ni mbona watu wengi. Kwa nini Usharifu Atasi asema anahitajika huyu? Lakini kumbe nyakati zile zilikuwa watu wanathamini sana zile tamaduni zetu, walikuwa wanathamini sana kile ambacho wanachokiona kwa kinaweza kutusaidia kupitia tupate matokeo, tupate ushindi, wakawa wanavifuata. Lakini watu watoke Dar es Salaam waje paka Bagamoyo kufuata jina la mtu, tumepata matokeo sio ile mechi. Kwa hiyo ukiona yale ambayo yakifanyika zamani na leo ukiyatazama mambo ambayo yanayofanyika ni vitu viwili tofauti, lakini tuwakumbushe sisi ni vijana, tulikuwa tunaona wazee wakifanya yale mambo. Hivi vitu vipo kwenye mpira. Matokeo ya mpira yanagombaniwa kusema kwa ndani ya viwanja na nje ya viwanja. Tunaposema kwa tunacheza ndani na nje. Nje watu hatuchezi kusema kuna mipira ambayo tunagewa. Nje kuna mambo mengi, kuna hamasa ushangiliaji, kuna hamasa mambo mengine ya kitamaduni. Tusisahau mpira una mambo mengi, mpira una vitu vingi, mpira una yani kuna mambo mengi hapa kwenye mpira yanashiriki ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachokiona, kwanza nawashukuru nyinyi kuja kututembelea, japo kwa mmekuja kwa machache ambayo tunakutana na kuzungumza, lakini msichoke kutembea. Nyinyi ni vijana, mmeanza na hivi mambo sasa hivi hali zimekuwa ngumu, kujitoa kwenu kutafuta mambo hata nauli kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kutoka Morogoro kuja Bagamoyo, kutoka Dar es Salaam kuja Bagamoyo ni sehemu ambayo ina changamoto ya vitu vingi. Unaweza kusema da, hakuna Simba Bagamoyo, hakuna Simba Morogoro, mkaona Simba kwa Dar es Salaam tu. Hapana, watu wanaumia Bagamoyo, watu wanaumia Morogoro, watu wanaumia Matanga, watu wanaumia Arusha. Kwa hiyo hivi mnavyotembea hivi pia mnatufanya sasa kutuona kwamba sasa mnatukumbuka watu wa Bagamoyo, mnatukumbuka watu wa sehemu nyinginezo. Msichoke kutoka, hii kama ibada. Kuna ibada ya kusema kumsujudia Mungu ambaye ni haki zetu, lazima tumsujudie Mungu, lakini kupitia Simba kwenu hii pia ibada. Hangaikeni, msichoke kufanya hili jambo, kwa sababu kwa mtavoona kuwaje kuwahoji watu na kuwasikiliza watu wanayosema, yani maana yake kuna vitu ambavyo kati ya watu sita kuna kimoja tutabeba kitatusaidia ndani ya klabu. Lakini tusidharau kusema mazi ya watu tu wakitoka Dar es Salaam watakuwa na vitu vingi vya kusema, watu wa nje ya Dar es Salaam watakuwa na vitu vingi vya kusema, mnatutia unyonge. Lakini hili limetufurahisha sana na tumefurahi sana nyewe ujio wenu wa kuja hapa, na msichoke kusema mazi. Watu Simba wako wengi Bagamoyo. Kwa maana siku kwa kuniona mimi kwa na mazi mengi na kuwashibisha vitu vingi vya Simba, hapana. Wapo wadau wengi, wapo washabiki wengi, wana mengi ya kusema. Kwa karibuni sana Bagamoyo.
Bana, sisi Simba Fans TV tumekaribia.
Haya, asante, tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Bana, lakini bado sijamaliza, na nataka japo kwa uchache na mengi tutazungumza siku zinavyokwenda. Bana, wakati wa uhai wa mzee kabla Mwenyezi Mungu hajafanya rehema zake na kuchukua maana yake, ni vitu gani ambavyo mara nyingi huwa alikuwa anapenda kukuzungumzia kuhusiana na Simba?
Mzee mara nyingi nilikuwa nikiona kwa pendi za sajili. Pendi za sajili kuna muda ilikuwa Emmanuel Okwi anatoka muda ule ambao anakusaini Yanga. Mzee ulikuwa ukikaa naye anaweza kutia simu yake bando, anapigwa simu, alikuwa nadhani ni Godfrey Nyange Kaburu. Alikuwa yeye muda mwingi nitafutie Kaburu nipigie. Yaani alikuwa anastaajabu kwa kuona kwa inawezekanaje leo Emmanuel Okwi atoke, yani kutoka Simba kaitumike Yanga, imekuwaje, nini kimetokea? Kwa hiyo aka muda mwingi anataka kutafuta viongozi ajue nini sababu, nini kimefanya kwa Emmanuel atoke kutoka upande wa Simba kwenda upande wa Yanga, sababu ilikuwa hasa ni nini? Lakini ukitazama kwa sababu kwa yeye alikuwa tazami kuona kwa sababu mifumo kwa mpira umekuwa ni kama ni biashara tunapoelekea. Wao walikuwa wanaona kwa mazingira mapema.
Naam, shukran sana. Karibu sana.